Anasema mkalale nayo hapo kambini. Hivi nisipoenda kulala na haya mawe itakuwaje? Tunatafuta kwa nini 12. Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, Yesu aliteua mitume 12. Na hawa mitume kwa mujibu wa Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
Petro wa kwanza sura ya 2.
Wanaitwa mawe, ila tofauti yao ni mawe yaliyo hai.
Amen. Biblia inasema, ninyi nanyi kama mawe ya mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinakubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Haya mawe, hawa watu, hawa mitume ni mawe,
Amen.
lakini wao wanaitwa, anaposema kama mawe yaliyo hai, maana yake kuna mawe mengine.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Haya, tuje pengine, mwaka una miezi 12.
Amina.
Mwaka kuna vitu tutaviangalia kwenye hivyo vyote, na tutatoa sadaka maalum edha, kwa sababu tutakuwa na, sijajua tutaitoa, tutaiweka tu mazingira afu tuone tutaitoa lini, lakini tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2 tuna maombi ya uamsho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina maelekezo mengine mbali na haya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka una miezi mingapi?
12.
12.
Amen.
Angalia vitu mnavyoenda. Yaani, nisikia, umezaliwa mwaka wa kwanza, yaani mwaka wako wa kwanza ni miezi 12. Ukaenda mwaka wa pili ni miezi 12 mingine. Ukaenda mwaka wa tatu ni miezi 12 mingine. Kuna mtu baada ya miezi yake 12 aliishia. Kuna mtu alipata miezi 12 mara 5. Mara 5 ni miaka mingapi? Miezi 12 mara 5. Miaka mingapi?
5.
5. Alipofika hapo maisha yakaishia hapo, biashara ikafia hapo, mambo mengine yakafia hapo. Kwa hii miezi 12 Bwana ametuletea maarifa Yerusalemu.
Amen.
Haleluya. Lazima tuvuke, sema lazima nivuke katika jina la Yesu.
Lazima nivuke kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, andika pia, mbingu zimetengenezwa kwa milango na misingi 12. Mbingu. Wawe kama unajuaga kuna mbingu. Mbingu yenyewe. Yaani hivi vitu vinafanyika duniani mpaka mbinguni. Kwa milango na misingi 12.
Amen.
Angalia kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 21 mstari wa 9. Swali linauliza kwa nini 12? Ndio swali tulilonalo. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 9, soma pale.
Amen. Inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba
waliokuwa na vile vitasa saba
waliokuwa na vile vitasa saba
vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho,
vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami.
naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi arusi, mke wa mwana kondoo.
Ndio.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kitu chenye thamani, kama kitu cha yaspi safi, kama bilauri.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa na ukuta mkubwa, urefu wenye milango 12.
Sema milango 12.
Milango 12.
Hebu rudia tena, sema milango 12.
Milango 12.
Jiulize kwa nini sio 13. Haya, tuendelee.
Na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Ndiyo, wanatajwa tangu kwa Musa, kwa Elia, kwa Yoshua mpaka mbinguni.
Amen.
Mstari wa 13. Upande wa mashariki milango mitatu na upande wa kaskazini milango mitatu.
Nenda mstari unaofuata.
Mstari wa 14. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12.
Sema misingi 12.
Misingi 12. Na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana Kondoo.
Asante.
Amen.
Kuna milango 12, kuna misingi 12.
Amina. Amen.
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 Unajua watu wa Mungu, kwa nini mambo mengine yetu hayaendi? Tunatembea nje na ramani. Kila kitu kiko kwenye instruction na kila mtu Mungu anampa maelekezo.
Amen.
Jana nilikuwa naongea na mtumishi mmoja, nikamwambia wewe, Mungu amekuambia mchukue Isaka mpeleke mlima Moria, ni maelekezo. Wewe unasema hata mlima Sakila ni mlima, hata mlima Duluti ni mlima, nampeleka huko sikote ni mlima. Lakini ujue mwanakondoo aliyenaswa kwenye kichaka yuko mlima Moria.
Amen.
Kwa hiyo Jehova Jire hayuko Duluti, yupo. Kwa nini 12? Sasa jiulize, Yesu ungekuja sisi na sisi wengine tuliookoka zaidi, yani nisemeje watu wa Mungu? Kwa nisemeje? Kuna mtu akija kanisani anasema sasa huyu watu ni wengi, kwa nini ameweka watu 12 tu? Kwa nini 12? Kwa nini? Yesu anahudumia watu zaidi ya 5,000, lakini mitume wako 12.
12. Amen.
Basic yake 12, ondoa wale 70, 12 ndio ameweka hapo. Na hata alipoondoka mmoja Yuda, wanapiga kura, wanamleta Matia ashike nafasi ile. Kwa nini 12? Sasa unakuja tu unasema huyu bwana kiongozi hajui hata uongozi huu. Huyu kama watu ni wengi angeteua hata awe 200 waongozi hawa 5,000 au awe 500 basi wa control hawa. Yeye 12 anafuata maelekezo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu kwenye 12. Sasa angalia, angekosea maana yake mbingu ingetakiwa iwe na misingi 13. Sio ramani ya Mungu. Kama milango ni 12 na misingi iwe 12. Milango 12 kabila 12 za Yakobo.
Amen.
Misingi 12 na majina. So rudia hiyo mstari wa 14.
Amen. Nasema na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana-Kondoo.
Asante. Anataja 12. Unaelewa anachosema?
Amen.
Sasa leo tuna majibu na hatua muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alijaribiwa miezi 12. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya jaribu la Ayubu. Ndio maana kuna mwaka ukipita kwenye jaribu, utafiti jaribu lako limekaa kwa sura ipi. Kwa sababu ukitafiti hilo jaribu lilivyokaa sura yake, utajua limebeba nini. Jaribu la Ayubu lilikuwa ni la kumjengea msingi mpya.
Amen.
Lilikuwa linamletea kuinuliwa zaidi.
Amen.
Lilikuwa linamjenga upya.
Amina.
12 ndio jaribu lake lilivyokuwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimesema mwaka una miezi Haya, mwaka mmoja wa mtu una miezi.
12.
Maana yake mwaka huu miezi hii 12 tunaweza tukawa na wewe au tusiwe na wewe. Iwe ni katikati, tunaishia tu alikufa na miaka 40. Aliondoka na miaka 30. Kuzaliwa mwaka fulani, kufa mwaka fulani. Usichukulie mwaka ni kitu simple. Nitaelezea huko mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Okay. Mwanamke aliyevikwa, labda tuje hapo, tafsiri na kazi za namba 12. Andika tafsiri. Tafsiri ya kazi au za kazi Za namba 12, tafsiri zake. Hapo umeshaona hizi namba 12 zinaorodheshwa. Nimetoa chache, maana hata kwa Ezekiel kuna nyingine, mji ule ulijengwa, nimeacha 12, wenda kwa reference ni nyingi nyingi sana. Kwa nini ziko hapa msisitizo? Haya, tuje hapa tafsiri namba 1. Tafsiri ya kwanza ya namba 12 ni ramani ya ujenzi wa madhabahu ya Mungu wetu. Ni ramani ya ujenzi wa madhabahu ya Mungu wetu. Ni ramani ya ujenzi wa madhabahu ya Mungu wetu. Ndio tafsiri ya kwanza ya namba 12. Ramani. Huyu anayejenga hili jengo nimempa ramani. Na wakati tunajenga alienda asema, kwa nini isiishie tu hapa hii bimu hapa? Nikamwambia mimi sipendi majengo mafupi, napenda pia hata sauti ichanue.
Amen.
Nikaja hapo mpaka nikachukua ile wanaita mrasho, nikaambia irefuke hii mara mbili. Kwa hiyo nikaambia iende. Ndio maana wengine wanakumbuka ramani ya kwanza tulivyokuwa tunakusudia tofauti na hii. Nilikuwa naangalia tuende zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unakaa kwa uhuru.
Amina.
Ili jengo hata uweke kila kitu hakuna joto.
Amen.
Kwa sababu lina urefu, hewa ya kutosha.
Amen.
Kama ni sauti inakaa sawa.
Amina.
Sio mnaimba kama mko kwenye chungu. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni ramani. Na ukitaka kujua pia ni ramani, bado nitarejea tu pale nyuma kwamba Musa akatoa nguzo 12, kwa nguzo hizo akajenga madhabahu.
Amen.
Ndipo akamuita Mungu, kaangalia vizuri, akamuita Mungu, Mungu akashuka.
Amen.
Baada ya kutumia 12.
Amina.
Amen.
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 Yesu asifiwe.
Amina.
Wakamuona Mungu kwa sababu walijenga kama Mungu alivyotaka. Utaona Elia wakati anatafuta suluhu, ufunuo aliopata ni kutoa mawe 12, akajenga madhabahu kwa mawe hayo.
Amen.
Na maandiko yanasema baada ya kujenga ndipo akasema ijulikane kwamba Mungu yupo, Mungu akajulikana. Oho, sikia. Kwenye Mathayo 6:9 anasema, hiyo natoa mifano sio nani. Anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa swali linakuja, tumefundishwa Mungu anakaa ndani, sio mbaya, ni sahihi. Lakini vipi kwenye Mungu kutembea kati yetu? Maana kuna kuishi, eneo lako linamhitaji Mungu. Haleluya.
Amen.
Ili Mungu aje hapa kanisani, sio kwa sababu tu sisi tunamuita, lakini lazima tumtengenezee mahali. Okay, andika hivi. Mungu ameagiza tumtengenezee mahali hapa duniani panapofanana na kule mbinguni aliko.
Amen.
Narudia tena. Mungu ameagiza tumtengenezee mahali hapa duniani panapofanana na kule mbinguni aliko.
Amen.
Okay. Ngoja niseme. Ngoja nitoe mfano utakusaidia. Ni nani anaamini tukiweka tiles ya kioo hapa, tiles zile nzuri au marumaru ile nzuri, tukaenda tukachukua kambale au samaki sangara yule nani, tukamtoa baharini tukimleta hapa, ataishi? Si haiwezekani?
Yeah, amen.
Kwa sababu samaki mazingira yake ni maji. Kwa hiyo unapotaka kuwa na mradi wa samaki, tengeneza bwawa.
Amen.
Na wengine wanachota maji kabisa ya bahari yale au ya ziwa yale, wanasema kuna yana namna yake. Unawaleta sasa, unatega tu mazingira yale yale yanayofanana na alipo, ndo anaishi.
Kuna wakati tunamtaka Mungu aje, lakini tunamwekea mazingira magumu, kwa sababu Mungu ana kanuni za kuja kwa watu wake.
Amen.
Okay. Eliya anahangaika, anaye Mungu ndani, lakini mazingira yake, madhabahu ya Mungu wake imevunjika. Kwa hiyo Mungu hajishughulishi pale, manabii wa Baali wanaendelea na mambo yao. Mungu anamwambia nenda kajenge madhabahu. Na Eliya, Biblia inasema akaamuru sadaka iletwe, akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila zile, akajenga madhabahu na akasema ijulikane. Baada ya madhabahu ile Mungu alishuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao tumepata nafasi ya kuombea ardhi za kwao, wao watakuwa mashahidi kwamba nini kilitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ramani uliopewa ni Mungu anataka kuja hapa. Namba 12 inahusika kumfanya Mungu akae kanisani kwetu.
Amen.
Yaani hapa namba 12 ikiwepo, mtu hahitaji hata mchungaji. Saa ingine kuna vingine tu akifika tu Mungu anajibu. Nifurahi mama mmoja alielekezwa na Janet alipokuja hapa baada ya kukutana na Mungu kwa mara ya kwanza, afika hapa nikampa unabii wake, tukaomba. Siku ya pili akaamua kwenda kuleta sadaka, lakini akasema mimi sihitaji hata kumkuta Shirima. Mimi najua tu nikienda kulala kwenye ile carpet mambo yameisha.
Amen.
Na kweli alikuja hapa na sadaka yake, akaomba hapa, akamaliza, akachukua sadaka yake, akaenda nyumbani, akamwambia mama, chukua hii sadaka, baba akija umpe. Nakutana naye kule Banana. Alipokuja hapa aliomba, mume wake alikuwa akafanyiwa operation ya tezi dume na kwenye koo pia, si ni goita, si ni uvimbe, sikumbuki goita, lakini alikuwa na uvimbe kwenye koo. Alipolala tu hapa, akaondoka kwenda kupima, ule uvimbe haupo tena.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya Mungu ukiyatengeneza, Mungu anakaa hapo.
Amina.
Wengine hawasikia. Wakati Yakobo amejenga madhabahu mahali nani, Ibrahim alipojenga madhabahu mahala pale akapaita Bethel, pale mahali Mungu alibaki hapo. Yakobo ambaye ni mjukuu alipokuja kwenye ile ardhi akalala, akachukua jiwe akajilaza pale, aliona malaika wanapanda na kushuka. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu babu alikwisha kujenga madhabahu pale mahali.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Swala la madhabahu sio la kanisani peke yake, hata nyumbani kwako, mji wako lazima uwe na madhabahu ili uwe salama, kwa sababu Mungu akiwa nyumbani kwako, kwako ni salama.
Amen.
Lakini unataka Mungu akulinde. Oh, haleluya.
Amen.
Okay, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:14. Nataka kwenda haraka haraka. 23:14 Kumbukumbu.
Amen. Biblia inasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha.
Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe.
Amen. Amina.
Kumbe kuna kituo. Swali ni kwamba je, umetengeneza hicho kituo? Umemwandalia Bwana mahali? Itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hicho kituo cha Mungu kwako ni madhabahu. Ndio maana asije tu mtu akwambia mimi najenga madhabahu, afika hapo, wengine afika tu asema tunaomba Baba kwa jina la Yesu, basi mwingine anachukua jiwe anaweka hapo, anatia mafuta, anasema nimejenga madhabahu kwa jina la Bwana. Je, ndio ramani? Haya, mwingine akaenda kwenye nyumba, nimeenda kwenye nyumba mbili, anajenga madhabahu, anaenda kuchimbia, ameenda kuchimbia chini Biblia, mafuta ya mzeituni, fruto, chumvi na Biblia mpya, eti tunajenga madhabahu. Acha familia ianze kupigwa. Wa kwanza wako familia, watoto watatu, baba na mama wote watano, anaona makaburi ile mama akitaka apate tafsiri.
Nikamweleza, akasema mbona hii hali inarudia? Yafuata akaambia kuna kitu mmeweka kwenye ardhi. Akasema sisi hatujui kwa mganga, tumezaliwa wazazi wetu wakiwa katashauri, hatujui kwa mganga. Nikaambia kuna aina ya maombi sio sahihi mmefanya kwenye ardhi yenu. Akasema tulichimbia Biblia pale na nini, tulielekezwa mtumishi na nini pale kwa gari. Kaambia chimbueni haraka mtakufa. Wakatoa gari sasa pale nje, kaanza kuchimbua, Biblia ishaharibika haribika. Ndio baadaye ile mauti ikaondoka. Kuna mafundisho mbalimbali mengine ya mapotofu kabisa, anafanya kukusaidia. Unajua watu wanapenda kutoa, ndio, lakini unaweza ukatoa sadaka ukajiangamiza badala ya kufanikiwa, kwa sababu umeongozwa vibaya. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utueleze kituo ili Mungu aje akae, yu atembea.
Amen. Amina.
Na hicho kituo kikiwepo pia huwa wale malaika, Zaburi ya 34 mstari wa 7, wanakuja na wenyewe wanakuja kufanya vituo. Wanakuwa na kituo nyumbani kwako. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilijenga madhabahu mahali nilipokuwa, akaja mzee mmoja usiku, mchawi. Nasikia mzee sasa hivi amehama na mji kabisa, hayupo, amekimbia mji. Lakini alipokuja usiku, tumefunga mbwa. Sasa siku hatukumfungua, alikuwa amefungwa. Kasikia mbwa anabweka anabweka, tafuta nini? Baadaye nikasikia mtu anasema, hey, samehe samehe, mbwa amefungwa. Kwa hiyo sio mbwa alimfukuza. Ile tunasikia samehe, tukatoka haraka haraka, amepiga na madumu aliyokuwa mlangoni hapa anapopita, tukaona kule nyuma lango limefungwa, boom. Sema nini? Alilala ndani siku 9. Wakamuuliza, mzee, nini kimekupata? Nasema hawa wanajifanya wachungaji, kumbe ni wachawi. Huko nyumbani kwake amefuga majini, kuna majini yanakaa huko ya Kiarabu. Kwa hiyo alikuja akakutana na malaika
Amen.
aliyekuwa pale. Ndugu yangu alikuwa anamtumia vitu, watoto wanazimia, wanaletwa kwangu, wanaombewa. Yaani hali alikuwa anataka amhamishe. Tukajenga madhabahu tukamdhibiti, maanake tulimleta Mungu wetu pale.
Amen.
Lazima uishi na Mungu mahali ulipo.
Amina.
Lazima ardhi yako iwe na Mungu.
Amen.
Lazima biashara yako iwe na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huwezi kujua wanapiganaje usiku, lakini kama Mungu wako ametengenezewa mazingira, yeye anasema yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako.
Amen.
2025 tutamwandalia Bwana mahali ili kwamba apigane upande wetu.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ramani. Namba 2. Namba 2. Namba 12 ni kiunganishi. Namba 12 kibiblia ni kiunganishi, kuwarudisha, kuwakutanisha watu na Mungu. Namba 12 ni kiunganishi, kuwarudisha, kuwakutanisha watu na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuwaunganisha, kuwakutanisha watu na Mungu.
Amina.
Kwenye ile Kutoka 11, wakati watu hawa wako mbali na Mungu, Musa akaenda. Biblia inasema wakati anaenda, yo tumeanza ule mstari wa kwanza ukienda mpaka wa 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akaenda akajenga madhabahu kwa mawe yale, kwa nguzo zile 12, alafu akapeleka vijana wa Israeli waliotoa sadaka. Ukienda mstari wa 11 kutoka 24 utaona akisema, soma hiyo 11.
Amen. Ile mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado litakalolileta.
24.
24.
11.
Kutoka 24 24:11.
11.
Biblia inasema naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamwona Mungu wakala na kunywa.
Nao wakamwona Mungu wakala Walimuona Mungu baada ya madhabahu.
na kunywa. Amen.
Tusiwe wajinga. Watu wangu wanachukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na nini?
Maarifa.
Maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa hii kwa wengine sio geni, kwa sababu kuna wale watu ambao tayari nishafika kwao kukomboa ardhi zao na kuwajengea madhabahu. Wao sio geni. Na nafikiri Erika atakuwa ni shahidi mojawapo wa madhabahu. Mahali aliponunua ni kwa mganga wa kienyeji pale anapoishi, alipojenga nyumba. Na pale mahali alipokuja alikuwa ananiambia kuna Wamasai walikuwa wanamtembelea usiku kwenye ndoto. Yuko hapa, sisingizii. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokwisha kujenga madhabahu, wale Wamasai wapo tena, wakapotea. Maana yake ile miungu nyingine, ile madhabahu nyingine ya waganga iliharibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hata Dr. Mlai anafahamu. Tulienda Marangu, na pale Marangu ameweka hapo msingi wa nyumba miaka 8. Miaka 8 nyumba imeshindwa kwenda mpaka inaota ukungu. Lakini aliponiambia tulienda pamoja Marangu.
Amen.
Tukakomboa ile ardhi tukajenga madhabahu ya Mungu.
Amen.
Na tulipojenga madhabahu tulienda kuzunguka mti wao wa mila. Ule mti ambao wanaabudu, ambao ndio madhabahu ya mizimu. Unajua Wachaga bwana wanaheshimu sana madhabahu. Wapendwa, tukiwa na roho ya Kichaga tutafanikiwa.
Amen.
Maana si tumshike Mungu. Wachaga kwenye sadaka wanaheshimu sana. Mchaga hata aende kwa mganga, mwambie leta hata mtoto atampeleka ili apate hela. Anaheshimu, ni mtii sana kwenye ibada. Sasa wewe uliyeokoka umepewa madhabahu ya Mungu aliye hai, kwani na wewe usiheshimu? Utashangaa wengine walikuwa wanatambikia, wanatoa na mambuzi na nini, lakini akija huku kwa Yesu mia toa ndugu tena namuuma sana mia kupeleka madhabahuni. Yaani aliyekuloga amekuweza. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Tukaenda kwenye ule mti wa mila tukauzunguka. Tulisema tusiukate maana ni wa ukoo. Mti mkubwa ambao una tobo kule ndani. Tulipomaliza kuomba tukajenga madhabahu kwenye mji wa Dr. Mlai, memaliza usiku wake ule mti ulikatika.
Amen.
Na baada ya hapo umekauka mpaka majuzi ndio nimekuta hivi hata kuni zake hawachukui, wanaziogopa. Mti ule haupo. Na sasa hivi tunapoongea yeye ndio kiongozi sasa wa ile familia kiroho kanda ya kaskazini.
Amen.
Wametambua wokovu sasa kwenye ukoo.
Amen.
Amebadilisha kwa siri.
Amina.
Lazima wainuke kina Gideon hapa tukabadilishe mazingira.
Amen.
Hawataabudu. Hebu weka tuseme kiapo hiki. Kama uko serious lakini. Useme kiapo hiki hapa, hawataabudu mizimu kwenye familia yangu au ushirikina, hautapata nguvu, ni ngali hai. Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna namna wale wa mizimu. Mimi nimesema kwenye familia nishatangaza na imekuwa. Nisema hivi, mtu yote anaenda kwenye ushirikina, anayetumia mali zake si kwa uganga na nini na mambo ya matambiko, huyo mtu hatafanikiwa, ni ngalimo mimi.
Amen.
Na ndivyo imekuwa.
Amina.
Wale waliokazana na waganga wamekufa. Mwingine alipata ajali amekufa, alitoka kutambika amekufa, mwingine alitoka naye amefanya mambo ya ushirikina na nini, ameenda huko amepigwa mawe amekufa. Yaani tu sikiliza, Mungu wetu Ni namna tu wewe unavyojua. Nimeenda nimeweka madhabahu ya Mungu wangu. Watu wa Yerusalemu lazima ujue hili. Namba 12 imebeba hatima, ndio maana iko mpaka kwenye miaka yako.
Amen.
Kila mwaka lazima utolee sadaka ya madhabahu.
Amen.
Ya agano.
Amen.
Miezi yako 12 ijengee madhabahu ili mwaka uwe mzuri.
Amen.
Usiugue na shambuliwa shambuliwa. Wakija wakute tayari umewawahi. Usiseme amina kama umenielewa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo kuna heshima ipo. Twende.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 18, hiyo tushaandika, lakini utaona Elia akasema na ijulikane ili watu wao wakurudie, wajue umewageuza moyo, umewageuza, kuwageuza. Manake namba 12 kwenye ile madhabahu iliwageuza moyo wamrudie, na ndio maana watu wakawa na hofu, manabii wa Baali wanakufa, Mungu anatawala.
Amen.
Kama unasali kanisa hili, haifai nyumbani kwenu wachawi wawe na nguvu.
Amen.
Unitafute tuongee vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 3, namba 12, tumesema sasa ni tafsiri ya namba 12 ni namba ya kutengeneza njia ya kimungu mahali pasipo na njia au mahali penye ugumu. Narudia tena. Namba 12 kibibilia ni namba ya kutengeneza njia ya kimungu mahali pasipo na njia au mahali penye ugumu. Au mahali penye ugumu. Kuna mahali unashindwa kupenya. Kwa mfano, ngoja niwaambie, kila madhabahu unayoenda, kuweni makini na madhabahu mnazoingia. Jua misingi ya madhabahu ni nzuri sana.
Amen.
Na wakati mwingine ikiwezekana, omba Mungu akufunulie siri ya madhabahu.
Amen.
Kuna nyingine zina mavuvu ya kichwa cha binadamu. Huwezi kujua mtu alizikwa usiku. Na nyingine zimezika kondoo. Kuna madhabahu sizitaji, lakini ambazo lazima kwenye madhabahu zao waweke mavuvu ya watu waliokufa. Zipo hizo madhabahu. Kuna madhabahu za kishirikina na ziko madhabahu za Mungu aliye hai. Sasa ngoja mimi nikwambie madhabahu yetu uijue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na dokta atajua wakati tumekuja kuhamia hapa, wale waliokuwepo kina Baba Jona wanafahamu. Hii madhabahu ina misingi 12. Amen.
Amen.
Tulikuja hapa hakuna jengo, na tukaambizana twende tu tujenge madhabahu ili tuone Mungu anafanyaje. Tumemaliza jioni hiyo, hatuna hela. Kilichotokea ni usiku kuona jengo limepanda katika roho. Kwamba jengo limekuwa tayari.
Amen. Amen.
Na ni ukweli jengo hili lilipanda kwa miujiza.
Amen.
Nilipokuwa naanza hapa, kamati ile iliyokuwa ya ujenzi, Baba Jona alikuwepo. Wewe ulikuwa nani kwenye ile kamati ya kina Eric? Ile kamati waliokuwa hapa wanajua hali ya bajeti tuliokuwa nayo ilikuwa sio rafiki. Tunaanza kuimarisha choo, tunaanza kujenga ofisi ya mchungaji, bado hiyo pesa haiko. Lakini kwa imani na kwa jeuri ya ufunuo wa madhabahu, nilikuja nikasema tuongeze jengo, sitaki majengo madogo madogo.
Amen.
Wale wengine hawakunielewa. Nilipoongeza wamechimba msingi, nikahakikisha nimejenga madhabahu kwenye msingi.
Amen.
Kwa sababu nyumba, Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi Kwa sijui pesa inatoka wapi, ila nikamjengea Bwana wangu madhabahu.
bure. Amen.
Ili yeye asimame na ujenzi.
Amen.
Sawa sawa na Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na wa pili. Nilipomaliza Ikakaa hapa watu wakaanza kusema, oh, hii imelogwa. Mwingine ananiambia, njoo nikupe siri, hapo huwezi kujenga bila nikupe mimi siri ya mambo yanayoendelea. Nikasema hapana. Nikamwambia Mungu, madhabahu yako ipo.
Amen.
Wamekuja kuona jengo limepanda, anaanza kusema, I say, najua hapa ni Mungu.
Amen.
Najua hapa ni maombi.
Amen.
Maombi tu bila maarifa. Watu wangu wanaangamizwa sio kwa kukosa maombi, kwa kukosa nini?
Maarifa.
Jengo linaenda, si tuko ndani yake?
Amen.
Na litaisha.
Amina.
Na ghorofa itapanda hapa.
Amen.
Sisi ni wapya Bwana, lazima vitu vyetu viwe vipya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Madhabahu. Mwenza mwenzako, wewe unaishi kwenye madhabahu ya nani? Unalala mahali mara unaota wamekunyonga, wamekufanyaje, hujajua kuishi na madhabahu. Hata mwaka wako huu unaotaka neema una miezi 12 yenyewe tu imekaa kimadhabahu. Umefanya nini? Umetoa sadaka ya Januari, Februari, uambatanishe sadaka zako za miezi 12 yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwenye Yoshua 3:12, wakati wanatakiwa wavuke Jordani, kule ng'ambo ya pili kuna mavuno, mafanikio yapo, lakini wanatakiwa wavuke, wanaambiwa tafuta wanaume 12. Yoshua 3:12, wao wanaume wasimame kwenye haya maji. Ni kweli haya maji kuu, hakuna namna ya kuyakausha. Wakati huo wa mavuno maji huo yanajaa sana Jordani, na Jordani sio mto kama mto Kijenge, ni kama bahari, ni kama ziwa, una urefu. Kasome kwa ramani uone Jordani ilivyo, ile map wakueleze sentimita zake, mita zake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanaambiwa wakisimama hapo hao 12, maji yale yatatindika, yatakuwa chuguu huku na huku, na njia itatokea hapo mahali ambapo miguu ya hao makuhani, lakini 12.
Amen.
Ndio maana nimesema ukija kwangu una shida, lazima uwe kwenye kikundi cha watu 12.
Amen.
Yaani kama haupo, katafute mchungaji wako. Nasema nikimaanisha.
Amen.
Kwa sababu tunatembea na uokovu. Alafu wewe hutaki njia ya uokovu. Unataka uende kama unavyotaka wewe. Yeye Yesu anateua mitume 12, ana sababu. Amen.
Amen.
Nitatambua ushirika wa mtu nikimwona kule, kwa sababu shida nini? Nataka pia tuepushe haya magonjwa ya ajabu, mabalaa ya ajabu. Mkiwa namba 12 ni jeshi kubwa.
Amen.
Hata vikosi ambavyo Yesu alikuwa anasema vitamsaidia ni vikosi vya malaika 12.
Amina.
Na ile milango ya mbinguni ilikuwa na malaika 12.
Amen.
Sasa malaika 12 wanakuta wewe umejenga malaika, umejenga nguzo mbili, nguzo tatu. Unakosea ramani. Malaika ni hodari kuzisikiza neno na kutii. Kwanza wangapi wananielewa?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu. Tunaweza tukaingia kwenye mradi tukajenga madhabahu. Una eneo lako la kujenga. Mnakumbuka walishuhudia watu hapa ambao walikuwa hawajui wanajengaje. Wameniita nikawafundisha madhabahu. Tukaenda kujenga madhabahu kwenye eneo lao. Wamejenga nyumba haraka imeenda.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu wamefuata kanuni. Unajenga nyumba miaka 20, unajenga hiyo nyumba, si utakufa uiache. Tulipojenga madhabahu, dokta, ile nyumba yako ilijenga muda gani? Mwaka mmoja nyumba imeisha kila kitu, self cement quarter, ukuta, maji, umeme, mwaka mmoja. Unachohitaji ni maarifa, sio hela.
Amen.
Hello.
Amen.
Lakini pia hata hiyo nyumba ili ukae ndani yake. Mama Abel sika amefika, tulipokuwa tunaenda pale kwake, kalikuwa mazingira ya vita vita na nini, tumeenda tukajenga madhabahu. Ile madhabahu tuliojenga eneo lao lilikuwa dogo, Akashangaa mtu anakuja pia, naomba nikuongezea. Akaenda akaongezea na eneo jingine kwa hela ndogo kabisa. Kwa hiyo akapata eneo jingine, akaniambia kweli madhabahu nimeamini nalipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutatembea namba ngapi?
12.
Tutatembeleana nyumba kwa nyumba namba ngapi?
Amen.
Ukianguka hapo manako umeharibu madhabahu, wewe ni Yuda. Mwambie mwenzako ukitoka kwenye namba 12 wewe ni Yuda. Tutamtafuta Mathia akaimu nafasi yako. Yaani hata kama watu wataongezeka, lakini basic iwe 10 na kutoka hapo wengine watokee hapo.
2. Amen.
Idara ya wanawake 12 wengine watokee hapo.
Amina.
Kwaya 12 wengine watokee hapo.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Jordan inatindika, watu wanaenda kwenye baraka kupitia madhabahu. Kwa hiyo ni namba ya kutengeneza njia. Amen.
Amen.
Namba 4. Namba 12. Nisikilize na uandike kwa makini hii. Namba 12, maana unaihitaji hii sana. Ni namba zinazokaa juu ya mtu wa Mungu aliyebeba hatima ya wengi.
Amen.
Yaani huwezi sema unabeba hatima ya wengi. Ngoja rudia. Namba 12 ni namba zinazokaa juu ya au inayokaa juu ya mtu wa Mungu aliyebeba hatima ya wengi. Kama una hatima ya wengi, unahitaji kuwa na namba 12 kama miaka yako ilivyo 12.
Amen.
Hello.
Amen.
Na ni kama nani mwaka wako uliko na miezi 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe. Okay, narudia tena. Ni namba inayokaa juu ya mtu wa Mungu aliyebeba hatima ya wengi.
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Mwenye hatima ya wengi, andika, mwenye hatima ya wengi ana taji 12 juu ya kichwa chake. Ndio mwenye hatima ya wengi. Yaani ndani yako. Yaani mimi ukiniangalia hapa nina namba 12 na ni control vizuri. Na yeyote ambaye unajua una hatima, iwe ni kwa familia, kwa jamii inayokuzunguka, kwenye eneo lote, mwenye hatima ya wengi. Labda tulese Yusufu alikuwa amebeba hatima ya watu. Daudi alikuwa amebeba hatima ya watu. Yesu alikuwa amebeba hatima ya watu. Lazima uwe na taji 12 juu yako.
Amen.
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 Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Nisomee chap chap.
Amen. Biblia inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake
ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
taji. Hebu rudia tena.
Taji ya nyota 12.
Taji ya nyota.
12.
Bwana akuvike hizo nyota 12 kwa jina.
Amen.
Waliobeba hatima pokea hizo nyota.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende kidogo. Unahitaji hizo, utaziombea tu.
Amina.
Hebu sema, shika kichwa chako. Sema, ee Bwana, niko mbele zako.
Ee Bwana,
Hili ni neno lako.
zako hili neno lako nimesikia kwamba nahitaji taji yenye nyota 2 ili nibebe, nikamilishe, niweze nifikie tamati
Nimesikia kwamba nahitaji taji yenye nyota 12 ili nibebe, nikamilishe, niwezeshe, nifikie tamati ya yale malengo na hatima nilizobeba za watu wengi.
ya yale malengo na hatima nilizobeba za watu wengi.
Ee Bwana, nimebeba hatima ya watoto, nimebeba hatima ya ndugu, nimebeba hatima ya watu wengi.
Ee Bwana, beba hatima ya mtoto, hatima za ndugu, beba hatima ya watu wengi.
Naomba taji ile nyota 12 ziwe juu yangu leo, sawa sawa na Neno hili katika jina la Yesu.
Naomba taji ile nyota 12 ziwe juu yangu leo, Sawa sawa neno hili katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ngapi wanaona faida ya kuja ibada leo?
Amen.
Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mgeukie mwenzako mwambie una bahati. Leo nitaka kukosa wewe, ungekosa kitu cha maana. Mwambie una bahati sana wewe. Mwambie unaona ulivyojivuta kuja. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Namba ngapi? Namba 5, si ndio? Si ndio? Namba 5, tunaenda hapo. Ni miongoni mwa siku. Namba 12 ni miongoni mwa siku, dakika, sekunde. Namba 12 ni miongoni mwa siku, dakika, sekunde, miezi, nyakati za mtu. Ni miongoni mwa siku, dakika, sekunde, miezi, nyakati za mtu za kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ngoja niseme hivi. Nirudie tena. Ni miongoni mwa siku, dakika, sekunde, miezi, nyakati za mtu za kuishi hapa duniani. Nianze kwa kusema siku za mtu zimehesabiwa. Siku za mtu zimehesabiwa.
Amina.
Na zimehesabiwa kupitia namba 12. Shika hili. Na wewe unapohesabu pia miaka yako, kama Mungu amekupa hekima kuongeza miaka na kupungua miaka kuko kwenye namba 12. Kujaribiwa na kufanikiwa kuko kwenye 12 yako. Kama wakati huu 12 yako ni ya kujaribiwa, hakikisha unatembea kwenye huo mwaka vizuri, ili mwaka mwingine wa kufanikiwa ambao ni 12 tena ufanikiwe. Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu 14 mstari wa kwanza. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Jamani, tuende tuombe aina fulani ya maombi hapa. Mungu, kama ingekuwa unarudisha rudisha muda nyuma. Ayubu 14 mstari wa kwanza.
Amen. Inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Aha. Siku zake maana yake zimehesabiwa, sio nyingi. Alafu kuna watu ambao miaka yenu hizi siku zako 12 zimefupishwa, ndio maana unakufa mapema. Yaani unasogezwa mbele zaidi, unakimbizwa ili uishi haraka. Kama mnakumbuka Hezekia, kama Mungu akinipa neema, unahitaji kufunguka akili sana ujifunze mafunuo haya. Hezekia akarudishwa madaraja, yakarudishwa madaraja 10. Miaka ile 15, kumbe kuna madaraja yalirudishwa. Siku zake zilirudishwa.
Amen.
Ukiona unazeeka haraka haraka, unakufa haraka haraka pia. Utakuwa wewe ni kuku wa kisasa. Maana anakuwa haraka haraka, analiwa haraka haraka. Lakini wa Yerusalemu ni zaidi ya kiumbe chochote, tutaishi sana.
Amen.
Tutastawi sana.
Amina.
Tutafanikiwa sana.
Amen, amen.
Kiroho na kimwili tutakuwa juu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu nataka ukijua alichokiomba. Zaburi ya 90 mstari wa 12. Lazima ujue kuhesabu siku. Ili unapojua kuombea siku, ombea miezi yako 12. Kila mwaka unaofanya birthday, wale wengine wanaofanya birthday, isiishie tu kusherekea, lakini ombea miezi yako 12. Ombea sekunde zake, ombea dakika zake, toa na sadaka ya mwaka wako. Kwa sababu mwaka una mambo mengi.
Amen.
Kuna mtu ameingia mwaka huu wala hayupo leo, japo ni Januari, bado haijafika mwisho. Kuna mtu mwaka jana hakumaliza. Kila mwaka lazima tujue kubeba miaka yetu. Tujifunze kuhesabu na kusoma hiyo.
Amen. Zaburi 90:12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Tujulishe kuzihesabu siku zetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. Nitakurudishia miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa lolituma kwetu. Miaka na chakula chako hakitapungua. Nitakurudishia. Kwa hiyo miaka ni miezi 12 12. Mwenye miaka 25 na miezi 12 mingapi? 25.
25.
Mwenye miaka 50 ana miezi 12 mingapi?
50.
Miezi 12 50. Kama utajua kuweka madhabahu kwenye kila mwaka wako miezi yako 12, utaishi sana.
Amen.
Kwa sababu adui anatafuta siku zako. Ndio maana unaambiwa ukomboeni wakati. Haleluya.
Amen.
Ngoja nisirukie mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni andika namba ngapi? 6. Ni msingi wa kanisa la Yesu. Namba 12. Ni msingi wa kanisa la Yesu. Amen.
Amen.
Namba 12 ni msingi wa kanisa la Yesu. Efeso 2:20 hadi 22. Efeso 2:20 hadi 22. Soma haraka.
Amen. Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Mmejengwa juu ya hawa mitume ni 10 na ngapi?
Ni 12.
Mmejengwa juu yako.
Naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwa hiyo kama atatokea mtu ambaye anakana mitume, huyo sio wa Mungu.
Amina.
Kama kuna mtu mwingine anahubiri neno tofauti na linalotoka kwa misingi ya mitume, huyo sio. Na tunaposema mitume na manabii, neno hili limeandikwa, mitume wameandika, manabii wanaapia hapa. Kwa hiyo huu ndio msingi wetu. Tutembee kama alivyotembea. Ukileta mafuniko, mafunuo, tunasema mengine hayo ni mafuniko. Yaani anakuja mtu hapa anasema kwa kweli, kwa kweli nimepata ufunuo, sisi tuliookoka, tuliobatizwa. Kaa tu kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepata ufunuo. Ufunuo gani? Anasema wakati ule Adamu hajafanya dhambi alikuwa hayuko uchi. Lakini alipofanya dhambi akajiona yuko uchi, akavaa mavazi. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tumekiri dhambi, tumesamehewa, sasa hivi tusivae nguo. Kama kakitu kanafanya kana make sense mahali kwamba sasa ili kwamba kweli umesamehewa, huo ufunuo hauko kwa mitume. Kwa hiyo ni fake. Mitume hawakusema vueni nguo tembeeni, kwa sababu sasa tumesamehewa. Maana yake mavazi yalivaliwa wakati wa dhambi. Kuna mchungaji nimemwona kwa mtandao amevua nguo anahubiri, yuko uchi. Haya yanaitwa mafuniko. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sio injili ya mitume. Ndio maana lazima tutembee kwenye msingi, na mtu akija muulize imeandikwa wapi.
Ujiridhishe. Usiende tu kama kinda la ndege unameza kila kitu. Utameza na sumu. Kama unabarikiwa useme amina.
Amen.
Efeso, mmejengwa juu ya msingi. Na Petro wa kwanza 2:5, ninyi ni nyumba Bwana. Sisi ni nyumba. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen. Petro wa kwanza 2:5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho,
Mmejengwa mwe nyumba ya Roho, kuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Namba ya mwisho, namba 12 inatumika kutujenga kimungu maisha, kutujenga kimungu.
Amen.
Ndio maana unaposema Mungu amekujenga mwaka huu, amekupanda kwenye mwaka. Nisema hivi, usipite mwaka hujatoa sadaka ya mwaka wako. Mwezi mmoja sio mrahisi. Sadaka yako andika hii Januari, Februari, March, April mpaka Disemba. Huu ni mwaka wangu. Ninafanya agano na dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Natoa sadaka hii, naingia agano la uhai, uzima na kufanikiwa mwaka huu. Unashangaa mambo yanaenda kwa sababu miezi 12 kwenye umeujengea madhabahu. Na hakikisha ndani ya mwezi mpaka unapofika tarehe 2 huo umemaliza kujengea mwezi wako madhabahu.
Amina. Amen.
Acha kuishi mwaka unakuwa tu mwaka wa kawaida kawaida. Mimi mwenyewe nimeujengea madhabahu, nataka huu mwaka niweke alama.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima mtaona.
Amina.
Sipendaji mwaka upite bila kuwa na kitu nimefanya. Kwa hiyo miezi yangu hii lazima niletee elekezo. Lakini kila mtu lazima atafute dhabihu kwa ajili ya mwaka.
Amen.
Tumekuwa tunafanya miaka mbalimbali ya agano la mwaka na nini, ila hii imeexpand, yani tumeadvance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tangu sasa.
Tangu sasa.
Nasimama.
Nasimama.
Nikiwa nimeshikilia.
Nikiwa nimeshikilia Madhabahu yangu ya moyoni.
madhabahu yangu ya moyoni. Pale mahali ambapo maarifa.
sikushika Hata
kwa siku zangu za kuishi hapa duniani. Miaka yangu. Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Nimeshika moyo. Bwana ni rehemu. Bwana nitakase. Bwana nisafishe. Kwa damu yako. Kwa damu yako. Takasa moyo wangu. Takasa mawazo yangu. Bwana Yesu. Mkono wako ulio hodari ukanisaidie, nirehemu ndani yangu, nitakase moyo wangu, yamkini kazi zangu haziendi kwa sababu madhabahu ndani yangu imevunjika. Siku ya leo nimepata maarifa, nimeamua kwenye miezi 12 ulionipa naenda kujenga madhabahu. Nitajenga madhabahu kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kazi zangu, kwa ajili ya mwaka wangu mwingine ulionipa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Shika sadaka. Tuanze na upendo leo kabla ya sadaka nyingine. Fungu la 10 nitakupa muda wa kutoa, umeshani nitakupa muda wa kutoa. Shika hiyo sadaka. Ukiamua kuwa madhabahu iliyo hai na vitu unavyofanya vinakuwa hai. Siwezi mimi kuleta uhai kwako wakati mimi nimekufa. Mtu anakuwa madhabahu. Ndio maana Mungu anaishi ndani ya mtu. Kwa sababu ni madhabahu. Moyo wako unatembeaje, unazihesabuje nyakati, majira yako? Ndio maana anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya. Mwaka unataja. Tamalizia na hivyo, lakini madhabahu, shika sadaka yako, ishikie moyoni, ishikie moyoni. Anasema utufundishe kujihesabu. Na mimi nasema Nimekuelekeza uchukue hatua, kaandae dhabihu hii. Tunafanya Yesu sasa hivi mpaka ifike tarehe 2, tuwe angalau tumeshajitengeneza kwenye mwaka, tuanze kwenda kwenye matunda. Haleluya! Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ee Bwana, nimeshika dhabihu hii, nimeshika kwenye moyo wangu, inawakilisha moyo wangu.
Ee Bwana, nimeshika dhabihu hii, nimeshika kwenye moyo wangu, inawakilisha moyo wangu.
Nimeingia kwenye mwaka 2025, siujui sana, lakini baraka yangu, kustawi kwangu, kuishi kwangu, kustawi, kufanikiwa kuko ndani yangu.
Nimeingia kwenye mwaka 2025, siujui sana, lakini baraka yangu, kustawi kwangu, kuishi kwangu, kustawi, kufanikiwa kuko ndani yangu.
Ee Bwana, naomba ufungue maisha yangu, fungua moyo wangu uliofungwa.
Ee Bwana, na maisha yangu, fungua moyo wangu uliofungwa.
Ee Bwana, miezi yangu 12 nimekuja kwa kupitia sadaka hii, nipe neema, na mimi niingie kwenye agano hili, nitoe dhabihu hii, adui asing'oe hili neno kupitia dhabihu hii, nifungulie milango.
Ee Bwana, miezi yangu 12 nimekuja nipe neema na mimi niingie kwenye agano hili, nitoe dhabihu hii, adui asing'oe neno kupitia dhabihu hii, nifungulie milango.
Ee Bwana, nataka mwaka huu uwe wa tofauti, niwe madhabahu iliyo hai, maana umesema linda moyo, maana huko ndiko kutokako chemichemi.
Ee Bwana, nataka mwaka huu uwe wa tofauti, niwe madhabahu iliyo hai, maana umesema linda moyo, maana huko ndiko kutokako chemichemi.
Ee Bwana, nataka niwe hai, ili nikishika mradi uwe hai, ukishika biashara iwe hai, kazi yangu iwe hai, vyombo vya usafiri viwe hai, kwa ajili yangu, kila nitakaloshika na mikono yangu.
Nataka niwe hai, ili nikishika mradi uwe hai, nikishika biashara iwe hai, kazi yangu iwe hai, vyombo vya usafiri viwe hai, kwa ajili yangu, kwa kila nitakaloshika na mikono yangu.
Ee Bwana, nikumbuke kwa kupitia ufunguo huu wa leo.
Ee Bwana, nikumbuke kwa kupitia ufunguo huu wa leo.
Ee Bwana, nipe neema, ukae ndani yangu, magonjwa yaniache, presha iniache, sukari iniache, vidonda vya tumbo viniache, HIV iniache, kansa iniache, magonjwa ya macho yaniache.
Ee Bwana, nipe neema, ukae ndani yangu, magonjwa yaniache, presha niache, kisukari niache, vidonda viniache, HIV niache, kansa niache, magonjwa yaniache.
Nataka kuwa hai, nataka kuwa hai katika jina la Yesu.
Nataka kuwa hai, nataka kuwa hai katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu tutoe sadaka na nini, lakini kuna namna ya kuombea siku zako, sekunde zako, miaka yako kwa wakati. Efeso 5:15 hadi 20. Enendeni kwa kukomboa wakati, maana siku hizi ni zama za uovu. Kolosai 4:5 6, 5 hadi 6. Okay. Efeso 5:15 hadi 20. Kolosai 4:5 hadi 6. Okay, namba 2. Yaani mambo ya kuzingatia, eh? Fanya agano la dhabihu na Mungu wako, na Mungu kujengea mwaka wako madhabahu. Hiyo tumesema tutaifanya kwa pamoja, kila mtu kwenye ile bahasha, ile sadaka utakayoiandaa utaweka karatasi mle ndani, utaiandikia Januari shilingi kadhaa. Hata kama sadaka itakuwa sehemu moja, lakini utaandikia Januari 10,000 mfano, Februari 10,000, hiyo 10,000 mpaka inakuja. Kwa mfano kama mtu ametoa 10 10 ni 120,000 mfano. Lakini inategemea sasa kila mtu kwa namna ambavyo atamuomba Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo atakavyopangilia sadaka yake. Lakini usitoe sadaka hii kienyeji, maana ni sadaka maalum iliyobeba hatima yako ya mwaka. Kwa toa sadaka ambayo pia hata we mwenyewe unasikia hapa nimetoa, kulingana tu na ulivyo. Najua ambayo nikwambia, kuna mtu akitoa milioni kwake ni ndogo, kuna mtu akitoa 10,000 kwake ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mazingira na kufanikiwa kwako, kwa muombe Mungu pia kwenye hilo. Kwa hiyo fanya agano la dhabihu na Mungu kujengea mwaka wako madhabahu. Kama ulivyo namba 12, nitakuongoza siku hiyo ya 12, namna ya kujengea, hamna shida. Namba 3 ya mwisho, Unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu na kutiwa mafuta kwa ajili ya mwaka wako. Hii miezi 12 hii, ili usurvive ndani yako, unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu na kutiwa mafuta. Sasa hili zoezi la haya, hizi hatua za maombi haya, kwa kuwa bado hili neno linaendelea na sehemu ya hili neno pia lipo kwenye yale maombi ya siku 3, nitaomba niishie hapa, ni uheshimu muda, maana nikizama hapa tutatoka saa 6. Nikianza mafafanuzi hapa ili nikuombea hapa tutatoka saa 6. Natafanya kwa sehemu. Unahitaji kujazwa hiyo, kufanya agano la dhabihu na kujenga mwaka wako madhabahu. Tumesema ni Zaburi ya 50 mstari wa 5, ila nitakuja kuielezea kwa sehemu nyingine tutakapokuwa tukitoa sadaka yetu tarehe 2. Maana yake tutavuka Jumapili ya tarehe 26 ile tarehe, maana tarehe 26 nafikiri nitakuwa kwenye huduma mahali, ila ni mchana, lakini kwa tarehe ile 2 lazima niwe kanisani tangu asubuhi na kuendelea. Kujazwa Roho Mtakatifu nimesema na kutiwa mafuta kwa ajili ya mwaka 2025 ni Isaya 61 mstari wa kwanza, alafu Luka 4:18 hadi 19, Luka 4:18 hadi 19, alafu na Mwanzo 1:1. Haya yote tutayapata kwenye sehemu ya maombi yetu ya siku 3. Zimebaki dakika 8. Naomba hizi dakika 8 tu. Dokta njoo. Muda sio rafiki, ila nimekupa cha kukupa. Amen.
Amen.
Naomba kuongoze maombi kwa dakika chache, alafu wale viongozi tukajiandae kwa ajili ya kuja saa 8, na Jumapili tutatoa yale maazimio, wengine mtapewa kwa vikundi vyenu, lakini ya kanisa tutawatangazia Jumapili.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana amani?
Amina.
Hebu nyosha mikono kama una furaha.
Amen.
Uko tayari tumalize kwa maombi? Kusimama basi. Simama kumtukuza Bwana kama alivyosema baba yetu hapa kwamba hebu tukuongoze maombi machache, alafu yeye mwenyewe atakamilishe kutuombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeona siri iliyoko kwenye namba 12, si ndio?
Amina.
Na naamini kabisa kuna ambaye hakuelewa somo hili. Somo hili liko vizuri, naeleweka, lakini tunahitaji sasa liingie kwenye maisha yetu ili tukae kwenye msingi wa madhabahu.
Amen.
Amen. Iliyojenga kwenye hiyo namba ya 12 kama mitume 12, mawe 12, ili kutengeneza mazingira ambapo tutamfanya Mungu wetu akutembelee. Maana Mungu anatembelea, alisema nitengenezee mazingira yanayofanana na huku juu niliko, ili niweze kuja na kukaa katikati yenu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana madhabahu yake ndani ya moyo wake ambaye inatamani Mungu awe anashuka na kutembelea. Huo umelala usiku unasikia hali ya kutembelea. Ukiamka unasikia ndani Roho wa Mungu anafanya kazi, maana yake iko madhabahu ya Mungu, si ndio?
Amen.
Amen. Hebu tuombe maombi machache. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu nasogea mbele zako.
Ninaamini kabisa ulinitengeneza mimi kwa makusudi kwamba nifanyike kuwa madhabahu yako ili uweze kunitembelea wakati wowote unapopenda katika jina la Yesu, ili uweze kujidhihirisha katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Naamini kabisa ulinitengeneza mimi kwa makusudi kwamba nifanyike kuwa madhabahu yako ili uweze kunitembelea wakati wowote unapopenda, katika jina la Yesu, ili uweze kujidhihirisha katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Kuna wakati mwingine Bwana nimejenga madhabahu kinyume na mpango wako, nimeruhusu madhabahu yako yakachafuliwa kwa sababu ya mazingira ya maisha nayoishi, ya tabia yangu, ya mawazo yangu, ya fikra zangu.
Kuna wakati mwingine Bwana nimejenga madhabahu kinyume na mpango wako, nimeruhusu madhabahu yako yakachafuliwa kwa sababu ya mazingira ya maisha naishi, ya tabia yangu, ya mawazo yangu, ya fikra zangu.
Asubuhi ya leo Bwana, ninakuja mbele zako.
Asubuhi ya leo Bwana, ninakuja mbele zako.
Kwanza kabisa,
Kwanza kabisa, nakushukuru kwa ajili ya ufunuo huu wa namba 12.
ninakushukuru kwa ajili ya ufunuo huu wa namba 12 Maana najua
Maana najua.
Mwaka huu 2025 unaenda kutengeneza maisha yangu, unaenda kutengeneza biashara yangu, unaenda kutengeneza ndoa yangu, unaenda kutengeneza familia yangu. Ninapokaa katika msingi wa neno hili, ninapotembea katika msingi wa neno hili, unakwenda kusimama pamoja nami, pamoja nami. Sitakuwa mtu wa kawaida, sitakuwa mtu wa kawaida, maana nimejua siri ya kusimama kwenye neno katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisamehe pale ambapo sikusimama kwenye kusudi lako, sikusimama kwenye misingi yako, kwenye msingi wako wa mitume na manabii. Naomba unisamehe eneo lolote ambalo sikukaa kwenye kusudi lako, eneo lolote ambalo nilichafua ule msingi uliokuwa umenijengea ndani yangu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya madhaifu, kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kutokutembea na neno lako na Roho wako. Ee Yesu, nakusihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, unisamehe, unirehemu, unioshe, unitakase, unisafishe kwa damu yako. Mwaka huu 2025 ni mwaka wangu wa ushindi, ni mwaka wangu wa kutembelewa na wewe Bwana, ni mwaka wangu wa kutembelewa na Roho wako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nami natamka, kwa kuwa nimesikia habari ya msingi wa namba 12 kwenye maisha yangu, nami binafsi nimeamua pia kukaa kwenye namba 12, kukaa kwenye kikundi cha watu 12, kuwakilisha msingi wa mitume na manabii. Bwana Yesu, ninatamka sasa, kila nguvu, kila roho ya kinyume inayonishambulia, inayopigana nami, inayoniondoa kwenye msingi wako, asubuhi ya leo naikabili, asubuhi ya leo naikabili kila roho, kila udhaifu, kila mashambulizi yanayonipiga, yanayonishambulia, yanayoniondoa kwenye msingi wa 12, kwenye msingi wa miujiza yangu, kwenye misingi ya kuinuliwa kwangu. Leo naivunja, leo naing'oa, leo nazing'oa katika jina la Yesu. Hebu nena mbele za Mungu, ng'oa kila kitu ambacho kinakuweka kwenye kinyume na mpango wa Mungu. Wakati mwingine kweli hivi vikundi vyetu vimekuwepo na Mungu anataka kutembelee, lakini wengine hatujapata muda hata wa kuhudhuria. Wakati mwingine.